Anko Nzala, vipi?
Kama kawa.
Kama kawa. Tungependa kujua maisha ya sanaa, uchekeshaji pamoja na ushabiki wa mpira yakoje kwa upande wako wewe kama msanii?
Maisha ya sanaa ni mazuri, pia maisha ya ushabiki mpira pia ni mazuri.
Kwa hiyo wewe unaenda navyo sambamba tu hivyo, hamna changamoto yoyote labda?
Changamoto kila sehemu kusai changamoto, ila changamoto kama ipo ni ndogo sana.
Kiufupi tungependa kujua pia safari yako ya sanaa ilianzia wapi na ilikuwaje mpaka sasa hivi tunakuona unafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii?
Safari yangu ya sanaa ilianzia Iringa. Nilikuwa Iringa, ilianzia Iringa. Fanya sanaa Iringa, fanya sanaa Njombe mpaka sasa da.
Kwa hiyo mpita mikoa yote ndo kufika Dar. Sasa hivi tunaona stand up comedy kama ndo ina trend sana. Wewe kwa upande wako hii ikoje ukiachana na hii unayofanya ya kurekodi comedy ya live, wewe kwa upande wako vipi?
Nafanya na nimewahi fanya, lakini pia sio kwamba yenyewe ndio ipo sana, inaonekana sana sababu hii komedi yetu na ukiachana na stand up, komedi yetu ni ipo juu kuliko stand up. Kwa sababu stand up wakitaka wafanye show lazima wafanye kwa komedi yetu kuwaita watu waende kwenye show.
Kuliko stand up. Masha.
Kwa hiyo kusema iko juu, hii ya kwetu iko juu kuliko ya stand up. Yep,
Sababu tumekuwa tukiona sana za kurekodi kuliko live. Pia swala la kizushi. Kwenye maisha yako wewe star, ushawahi kutokea labda siku unaenda sehemu labda unajua zile kwamba mfukoni hauna kitu yani unaelewa ukapanda daladala, ishawahi kutokea hiyo alafu ukazinguana na konda?
Kupanda daladala nimewahi si mara mbili si mara tatu. Napo nilikuwa natoka kwenye mechi ya Simba. Napo hapo nilikuwa pale mambo ya usafiri nilikuwa nazingua zingua, nilikuwa nimechelewa mambo ya interview, afu wengi wao ni nao ikatubidi tupande daladala.
Ya zinguo.
Kwa hiyo niwahi panda.
Experience ilikuwaje?
Kwa hiyo na mambo ya konda sio kusumbua sababu hela ilikuwepo. Kiasi kwamba ni kulipa tu basi.
Pia ukiwa kama msanii, wewe ukiamka asubuhi vile ni kitu gani cha kwanza unafanya?
Nikiamka asubuhi ni mambo kawaida, kama mambo ya kawaida kama unavyoamka wewe na mimi ninavyoamka ni jambo simu lazima.
Kushika simu nini?
Nimeamka na nimepiga mswaki nini, kuoga nini, kwa hiyo lazima nichukue simu kitu cha kwanza. Ni upload vitu au ni edit. Kwa hiyo ndio mambo kama hivyo sana.
Kwenye maisha yako ya sanaa na ukitoa pia sanaa, ushawahi kushikwa na polisi kwa kosa lolote labda la jinai?
Yaani kufanyaje?
Kushikwa na polisi kwa Anko Nzala leo kawekwa ndani huko.
Kwa ajili ya sanaa? Hapana.
Kwenye maisha ya kawaida.
Maisha ya kawaida kushikwa na polisi? Hapana, sijawahi.
Yeah, au sio?
Sijawahi.
Pia katika maisha ya kila siku ya kutafuta mkate wa kila siku, ishawahi kutokea labda ukagombana labda na washikaji wa karibu au kwa ajili ya dili fulani?
Kukwazana kupo. Kukwazana kupo. Kuna kukwazana ni kupishana tu maneno. Ni hivyo tu.
Ukiachana na utani wako wa nani wa Yanga labda vile nini, kwa sababu wewe ni Simba, ni utani gani mwingine pia unaofanya kwa watu wako wa karibu?
Kwa hiyo utani ni mambo ya kawaida, lazima watu siku zote lazima mtaniane. Hiyo ipo kwa kutaniana kawaida.
Kila mtu ni unajua kwenye haya maisha ya kawaida kila mtu kuna zile issue za uongo uongo zile. Mfano uko wapi yani nakaribia hapa, zile za uongo. Wewe ni uongo gani ushaifanyiwa labda na mshikaji mpaka huwezi kusahau?
Uongo. Kufanyiwa sikumbuki, ila uongo muda mwingine mwenyewe nafanya.
Uongo lazima. Na mwingine uongo unasaidia.
Eh.
Na mwingine uongo unasaidia.
Ulishawahi kushindwa kulipa deni kwa mama ntilie?
Kwa mama ntilie?
Eh. Eh.
Kwa maisha ya star hapana.
Maisha ya kawaida kabla
Kwa maisha ya star labda kulipa labda aseme
kodi.
kama boda kulipa.
Ah.
Yaani kuna muda keshi inakuwa hapo sina.
Mm. Mm.
Kwenye simu balance ghafla imezingua.
Mm.
Au mambo ya kutuma yamezingua. Kwa hiyo naambia oh nitakutumia.
Mtandao.
Afu kwa namba yake na afu ghafla namba ikapotea ile namba. Ni kwenye mambo ya simu yangu na mtindo missed call inavyozidi kuongezeka za chini zinapungua. Kwa hiyo ikaondoka. Kwa hiyo bila yeye kunitafuta, yaani najikuta ni basi sasa maana bila nitafute ndio nimtumie. Kwa hiyo inatokea sana.
Yeah. Watu wanasemaga kwamba kwenye safari ya ukitaka kufanikiwa kuna watu inabidi wapunguze. Hiyo kauli ni na ukweli na wewe ishakutokea labda?
Hiyo kauli ni ya kweli.
Mm.
Siku zote katika mafanikio kuna watu wengine hawapendi mafanikio. Sio kwamba wao hawana, wao wanakuwa navyo, ila hawapendi na wewe ufanikiwe au hawapendi wewe uwazidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi tu wapunguze. So wapunguze mpaka wao wenyewe wajishtukie huyu amenipunguza, hapana.
Mm. Mm.
Wapunguza tu kiasi kwamba siingie sana kwenye mambo yake na siruhusu mtu aingie sana kwenye mambo yangu. Ni hivyo tu.
Unajua hivi labda kwenye labda sherehe au na washikaji fulani labda walikuwa na jambo lao ya mkaweka labda ahadi ya pesa, afu mpaka ile jambo linafika ndugu yangu ukawa huna chochote. Ishai kutokea hiyo?
Hiyo imenitokea hiyo.
Eh,
Fuma, kwa nini umeuliza hii? Imenitokea juzi. Juzi imenitokea, nilikuwa sina hela.
eh, mm, ehe.
Afu washikaji wanataka kuna kitu wanunue. Da.
Na ahadi ni deni pia.
Sio ahadi kwamba ahadi. Mshikaji labda akwambia mwanangu tununue kitu fulani.
Mm, mm,
Afu tujumuike tule kwa pamoja.
mm.
Afu wewe huna. Da, ile inipiga usoni. Afu mshikaji namwamini ndo anikazia kwa kiasi kwamba ni kama nacho yani.
Mm.
Unajua ile kuna kipindi nafika yani una kitu. Nikaja ile inipiga sana usoni. Kwa hiyo iliniuma kiasi kwamba kwa hiyo inatokea.
Na ni kitu gani kigumu sana kujibu kwa mtu anayekudai kupigia simu?
Ndani
Mm,
kujibu.
mm,
Kitu gani kumwaminisha kwamba labda utampatia muda fulani.
eh,
Waga inakuwa ni ngumu yeye kukuamini. Kwa hiyo unashindwa nimwambie kweli nitampatia muda fulani.
mm.
Muda mwingine unashangaa hupokei simu.
Na wewe unaamini katika kulalamika labda juu ya bidhaa fulani labda. Unajua zile uswazi, uswahilini zile.
Kwamba bei hii bei kubwa.
Kila kitu lazima tupunguze yani kitajua. Mm.
Hiyo ni kweli siku zote mtu ukinunua bei yenyewe unahisi kama umepigwa.
Mm. Eh.
Bwana nabii na kuna kamtino unashusha na wewe unaonekana mjanja.
Mm.
Mimi nimenunua kwa bei fulani. Mimi nimenunua hii simu nimenunua kwa bei fulani.
Mm.
Bei yake ilikuwa ila mimi nimenunua kwa bei fulani. Kwa hiyo hiyo ipo sana. Ipo muda mwingine kweli hela huna, unaomba wakushushie.
Ah, wakupunguzie.
Hiyo inatokea sana.
Ah. Na umetuambia hapo ushapanda daladala mara mbili. Experience yako ya kupanda daladala hiyo mara mbili hiyo ni ujuzi gani au ni mbinu gani ulizifikiria za kupata siti kwenye daladala?
Siku hiyo nilikuwa nimechelewa kurudi home. Ilikuwa kama nilivyokuambia nilikuwa ni siku kama ya mechi.
Eh, eh,
Ya mechi. Kwa hiyo nilikuwa nimechelewa sana. Kwa hiyo daladala ilikuwa haina watu wengi.
mm, yeah.
Maana wale wachezaji watu wa mashabiki wameshapanda panda wameondoka. Kwa hiyo watu sio wengi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kupata siti.
Mm. Sawa, sitaka utupe hapo labda kama una experience yoyote ya kupambania siti kwenye daladala.
Hapana. Japokuwa ndio hivyo.
Mm,
Yaani mimi ni mtu ambaye
mm,
mambo ya siti yani haya maana kabla nimeipandaga huko home nini mambo ya siti haya yani hakuna kitu kinaniuma kama
mm, mm.
umepanda siti afu mtu anakuomba akae afu sio mzee. Yaani kiasi kwamba amekuzidi umri kidogo, yani labda mwaka mmoja miaka miwili, afu anakuomba akae.
Mm, mm,
Ile kitu inanipigaga sana usoni.
mm. Na unainuka au ndo kazi?
Ikitokea hali kama hiyo hapo, kwa wewe kutokana na umbile lako lilivyo, wewe unainuka au unaelekeza mwenyewe mtu mzima bwana?
Kiasi kama mimi naambia watu wao ongea na konda. Konda vipi, sijatoa nauli? Umetoa. Hapo ongea naye basi, huyu inakuwaje, anakaa mazingira gani? Mimi nishatoa nauli, shaniambia. Sasa nafanyaje?
Kwenye hizi nyumba zetu tunazokaa wote vijana ambao bado tunajitafuta, kuna ile panga labda na jirani nini. Wewe ishakutokeaga ile labda unapika afu umeishiwa kachumvi afu unakuta muda umeenda sana. Ni mbinu gani unazitumia kwenda kuomba chumvi kwa jirani?
Hiyo labda home, kwa huku hapana. Labda home. Home lazima kwa jirani. Naomba tu jirani yangu hapa mimi sielewi. Mazingira ya chumvi yamekuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mnajua mnasaidianaje?
Ila wewe unaenda tu direct, hauna njia nyingine wala.
Na wewe uende direct, ukizunguka sana jirani wenyewe kesho anajua huyu wa vile vile. Kwa ukienda direct anajua jirani huyu leo kweli shida imempiga. Ukiwa unazunguka na maana yake wewe kuishiwa, yani kila siku kawaida yako kwenda kuazima. Maana unashindwa mbinu uombaje tena na leo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kishule shule sasa huko. Ni watu gani ulikuwa una mind yani?
Yaani siwakubali, siwapendi.
Wakubali, unaona vielele kinoma.
Yaani ni wale washikaji ambao yani wanajiona wao ndio kila kitu. Afu hao washikaji wanakuwaga hawana akili darasani. Wanakuwaga hawana akili darasani. Ehe, japo kama mwenyewe nilikuwa sipo hivyo ila nilikuwa sina akili, umeona? Kwa hiyo washikaji fulani hivi ambao nilikuwa siwakubali, yani yeye ndio yeye yani, eh? Ndio yeye. Labda washikaji wao watashangaa wana kelele, labda kuandika majina afu sio mamonta nini.
Anapeleka kwa mwalimu.
Wengine wana kelele afu ukishangaa pia kuna ubabe yupo. Kwa hiyo washikaji kama hao nilikuwa siwapendagi. Yaani na mind da.
Analeta ubabe.
Afu anapenda sana yani, nashangaga washikaji kwa nini? Yaani kila ukijitahidi hadi ukimuuliza mtu, yaani huyo mshikaji hawaga anaga rafiki yani mshikaji yani kivyake vyake yani sana. Kwa hiyo waga siwapendi sana wale washikaji. Wanaonekana wajuaji sana.
Lakini pia unaweza kutupa labda kwa maisha ya shule au hata sasa hivi kitu gani cha ajabu ushawahi kukifanya kwenye mapenzi?
Mapenzi. Kitu cha ajabu.
Mpaka ukasema hivi hapa ni mimi. Ukuta labda mtoto ulimuelewa huko ukawa unafanya vitu vya ovyo.
Shule.
Shule hata sasa hivi.
Kitu cha ajabu kipo. Kutofunguka tokea form ngapi? Form ngapi mpaka namaliza. Sikufunguka, nabaki tunamwangalia.
Alafu demu unamuelewa.
Huyu demu nakubali. Mpaka namaliza form 4. Nimetulia, ile kitu cha ajabu kija nipiga nilipomaliza kama mimi mjinga.
Kwa hiyo baada ya hapo
Kwa hiyo tumesha tu mazoea mazoea mazoea. Basi ndio kitu cha ajabu kwangu hicho nilichonipiga.
Ila washikaji unawaambia huyu shemeji yenu.
Washikaji wenyewe wanasema oh mpuuzi nani mbao hatukuelewi. Kwa hiyo ni hivyo. Hicho ndio kitu cha ajabu.
Watu gani una mind sana mtaani yani kitaani kwako?
Watu na mind.
Yaani
Siwasemi nawaambia ukweli. Watu na mind. Yaani sema ni mtu ambaye maisha yako amefanya kama yako kwenye kitabu, yani wewe ndo anakusoma. Wewe maisha yako yako hivi, fanya hivi, hapa una kitu fulani, hapa leo huna. Hapa yani yeye ndo amekusoma maisha yako. Yaani sio kwamba yani yeye anakujua maisha yako kuliko hata wewe. Watu siwapendi sana. Yaani kila kitu yani hahisi kama wenyewe ndo wanajua kuliko hata mimi yani. Kile kitu kwa kinanikata sana. Waga ndo maana na mind sana. Na mimi ni mtu ambaye nakumind saizi. Kesho nakuchekea, sina mambo, yani sina kumind milele, sinaga.
Hauweki moyoni. Ushawahi kuhofia kupoteza washikaji?
Kofia.
Kwamba huyu mshikaji akienda itakuwaje tena? Yaani mshikaji labda mmegombana au katika zile issue za kupunguzana tu,
Hiyo
kwamba ushawahi kuhofia yani mshikaji akienda sasa itakuwaje hapa?
hiyo ipo kwa sababu mimi hapa kwa jamaa yangu kuna mimi ni mtu ambaye kuna watu walikuwa gani, unajua katika maisha sisi kuna watu wale ambao labda wanasoma nao labda kidogo, najua saa 4 siwezi kosa chakula. Kwa hiyo mshikaji kama unajua nimemkosea huyu jamaa, akimind moja kwa moja hapo saa 4 nitakuwa nakula nini? Kwa hiyo wapo. Kwa hiyo Ajitahidi sana kuishi naye vizuri.
Lakini pia unawaambia nini washikaji ambao mpaka leo bado wanahofia kupoteza washikaji ambao hawana faida yoyote? Yaani hao washikaji ni kwa ajili tu ya story labda ni.
Ndugu zangu ni
Lakini hawana cha ziada chochote.
we mpige tu chini. Sina haja ya nani sana. Usikae naye sana kwa sababu mwisho wa siku atakuja kufanya kitu cha ajabu mpaka ukashangaa. Yani ndio hivyo, yani sio kukaa nao sana, kuwafikiria sana na kuwapa faida sana. Ni watu ni kupiga tu chini.
Piga chini. Hivi. Katika issue hizi za mashemeji shemeji. Ushai kujaribiwa na shemeji?
Kutestiwa?
Eh.
Mimi sio kujaribiwa, mimi waga najaribu.
Kwa hiyo ushajaribu.
Mimi mtu wa kujaribu. Mtu wa kujaribu. Inatokeaga ile yani umemkubali afu wewe mwenyewe pia umemtongozea mwana. Kiasi kwamba unajua wengine waga wanakubali sana labda yani mambo yako nini, kwa hiyo inafikia kipindi kwa shemeji anataka mimi mwenyewe nifunguke.
Wewe ulienda kumtongozea.
Kwa hiyo ina nini sana. Unajaribu.
Jaribu kupita.
Najaribu shemeji, nikijaribu shemeji atasemaje?
Kwa hiyo mashemeji unawaambiaje hapa? Mashemeji
Naambiaje yani?
Mashemeji wale wakuta wapambe sana wademu wako labda.
Mashemeji anaopamba yani waga sio kubali. Wanafanya wanamjua sana.
Eh. Wajuaje?
Wajuaji mashemeji sio wazuri. Siku zote mashemeji ukiangalia tunajua shemeji ni wajuaji. Japokuwa mimi shemeji, yani mimi ukiwa mimi shemeji yao, mimi ndio shemeji. Mimi sio mjuaji. Panapobidi uongo nitadanganya sana. Panapobidi ukweli ndugu yangu nakuchoma tu.
Mle mle.
Japokuwa nakuchoma, japokuwa nakuchoma yani kile kile kwamba nakuchoma, najua hapa hamwezi kugombana.
Eh.
Mfano hapo inabidi kusema ukweli na kitu wewe mwenyewe labda imetokea wewe hapo na demu wako labda mmekorofishana, alafu pia kuna maneno mmeongea.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ile unakuja kuuliza, we nani amesema hivi hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo unajiuliza niseme ndio au hapana.
Mm. Au. Mm.
Nisema ndio kumbe mwenzako amekataa.
Eh.
Ukisema hapana kumbe mwenzako amekubali. Kwa hiyo inaonekana una muongo.
Eh.
Kwa hiyo ile kwa ile na mwisho wa siku unasema hapa nasemaje sasa?
Sije ukamchoma mwana. Mm.
Mwana hapa inabidi tu nikuchome, nafanyaje? Kwa hiyo inabidi nashangaa umechoma, umetetea safi.
Mm. Tunajua kwenye kila kitu kina faida na hasara, si ndio? Nataka tuongelee hasara za ustaa.
Hasara za ustaa.
Toka umekuwa star, yani vitu gani yani unaona?
Ustaa bwana, hasara zake kuaminika muda wote una hela.
Mm. Mm. Na wakati mm.
Kuaminika muda wote una hela. Alafu pia kingine ni yani watu kukupeleka uende hivi ukae hivi.
Mm.
Unajua watu ustaa unapelekeshwa sana watu.
Mm.
Wewe mbona uko hivi? Star inabidi uwe hivi.
Mm.
Mimi star na limiti zangu, inabidi nifanye mambo yangu.
Lakini na maisha yangu. Mm.
Kwa hiyo ni hivyo. Ustaa ndio shida zake ni kama hizo.
Mm. Na hapo hapo kwenye ustaa ushaitokea ukatapeliwa
Tapeliwa na
katika maisha yako haya ya ustaa? Kutapeliwa kwa aina yoyote ile.
katapeliwa na watu. Katapeliwa.
Ishatokea labda umedhulumiwa labda
Zipo labda kuna mambo ya biashara.
Mm.
Biashara zipo ambazo zingine muda mwingine hamwendi sawa. Zipo hizo hamwendi sawa. Kwa hiyo ni haya mtu anatoka nje ya makubaliano, amepanga hivi, haya anafanya hivi.
Mnaenda nje na makubaliano.
Kwa hiyo ipo.
Mm. Kuna vijana labda wanatamani wawe labda kama Anko Nzala sasa hivi hapa. Na nini cha kuambia?
Hawa wana wengi wananidia, wananiambia hata niwe kama wewe. Mimi nawaambia tu wapambane bila kuchoka.
Mm. Mm.
Kwa kutaka kwa kosa pambana bila kuchoka.
Mm.
Wewe pambana. Maana naambiaga kwamba kama una malengo utimize malengo yako.
Mm.
Pambania kitu chako. Wewe pambania kitu chako, haijalishi kwamba utaambiwa nini, pambania kitu chako. Imradi tu kiwe cha halali.
Yeah.
Pambania utatoboa.
Mm.
Pambania kutoka moyoni utatoboa.
Lakini pia ningependa kujua baada ya wewe sasa kuanza kupata ule umaarufu ambao upo nao sasa hivi, ndugu wa karibu labda na washikaji au familia ilichukuliaje?
Kitu cha kwanza watu wangu wa jirani wengi mawasiliano yamekata.
Yamekata.
Watu wangu wa jirani sana mawasiliano yamekata. Mimi naweza nikakupatia simu yangu. Ila watu ambao nimesoma nao, ukiwakuta watu watatu au wanne nimesoma nao kwenye simu yangu namba, utataja zawadi yote nikupe au hela yote unayotaka nikupe. Wewe wakuta kwa sababu wa nini watu ambao wamejitenga sana. Unaweza kumpigia mtu wewe halo, naomba namba fulani. Fulani mimi namba yake sina, huko anayo. Au fulani labda yeye kucheki. Nzala nikimcheki anavimba sana. Afu mimi sipo hivyo. Kuna watu wengi wanaweza kuwa kuna wanipigia tunacheka nao nini. Na mambo huko yanakoendelea kuhusu story zangu. Na kuna mtu alinipigia simu akaniambia, "Oa, kuna mtu kumbe anahitaji nipigane naye." Nimwambia tumesoma wote ila haniamini, tupigane. Kwa hiyo ni watu ambao na afu pia naongea naye na napatia na wanawake tunapiga story sana ni yani. Kwa hiyo nachukia sana mtu yani kama hivyo yani kuchukia bila nani.
Bila sababu.
Yani atafutani.
Kuona kama unavimba.
Wakati mimi nataka tutafutane tukumbushane mambo yaliyopita. Mimi nataka tutafutane na kama kusema labda Nzala vimba sijui namba yake kupata ngumu. Kila page yangu, kila sehemu ya, yani kila page yangu ya mtandao kuna namba yangu ya simu. Kila sehemu kuna namba yangu ya simu. Sasa mtu kama shida anasema mwanangu zangu alimcheki. Kwamba kiasi kwamba practice na vimba au vipi, anichukue namba anipigie. Kwa hiyo ni yani sipendi sana nani kama ni wanichukulia tofauti yani. Wakati mimi na washikaji zangu wako wawili si watatu, yani wawili au mwili mmoja hivi. Na chat nao tunapiga nao story. Na mimi ni mtu ambaye washikaji zangu tuliosoma nao napiga nao story sana. SMS za kumaliza salio ziko nyingi sana, napiga story na washikaji zangu.
Na washikaji.
Kwa hiyo sipendi sana ile kuchukiwa bila sababu.
Hiyo ni kwa upande wa kwa washikaji. Vipi familia maskani?
Familia.
Na ningependa pia kujua hapo hapo before walikuwa na support au ilikuwaje?
Afu mimi subiri nikwambie. Mimi ni mtu ambaye wanasema nabii akubaliki kwao. Ila mimi kwa kijijini kwetu nakubalika. Wanikubali. Kwa nani ya kawaida naona tu wanikubali, wananipenda. Ndugu yangu nafanya vizuri, safi.
Na wanaonyesha kabisa hiyo.
Familia yangu safi. Ukoo wetu unajulikana. Mimi Nzala ni ukoo wangu. Jina la ukoo hilo ubini, jina la ukoo. Kwa hiyo safi, jina liko juu, Nzala liko juu. Kila mtu anakutana naye anatajia Nzala Nzala. Kwa hiyo wananikubali sana, wananipenda. Ni kwa ninachofurahi na ninachojivunia. Na pia support. Kusema kuhusu support. Mimi ni mtu ambaye watu wakuzania kama Anko Nzala atakuja yani atafanya kitu kama hiki. Yaani mimi ni mtu ambaye nilikuwa ni mtu wa msirisiri afu mkimya, yani mchangamfu ila mkimya kwamba nafanya jambo fulani watu hawajui.
Fulani.
Yaani watu wamejua kujua tu pap. Huyu kuna mambo ya mitandao. Yaani wameshtukia tu yani tayari nimeenda.
Wapi na wapi. Kwa hiyo in short mpaka familia uliwa surprise yani.
Familia yangu mimi nilikuwa nani, familia yangu tu niwaambia mimi nataka mambo ya sanaa. Ila sikuwahusisha kwamba na account nafanya nini, niwaambia tu nataka mambo nifanye mambo ya sanaa.
Yeah.
Hivyo tu. Kwa hiyo wakasema sijui kama mwenyewe mami nitani niambiwa nikasome tena. Nikamwambia kama elimu sasa hivi kufika form 4 mpaka sasa hivi elimu naona kabisa kwangu imenishinda, wacha mimi nikubalie kitu ninachotaka. Wakasema sawa, kama wewe umekataa tukuendeleze na elimu tukusomeshe nini kama fresh. Wakaniambia fresh, fanya jambo unalotaka wewe. Kwa hiyo mimi nikafanya sana. Kwa hiyo familia yangu inasikia sana, familia yangu sana mtu wa mtandao sana, wanasikia tu Nzala hivi hivi na hivi, Nzala hivi hivi na hivi.
Ila washatoa baraka zote kwenye kijana.
Baraka wametoa. Nashukuru babangu anapenda kitu ninachokifanya, mamangu anapenda kwa sababu muda mwingine wanaletewa simu wanaonyeshwa. Kwa hiyo anapenda sana, wananiambia tu nipambane, nisali sana.
Sanaa kwako kwa sasa hivi ina nafasi gani kwenye maisha yako?
Sanaa kwenye maisha yangu, sanaa ni kama kazi yangu. Kwa hiyo siku zote kazi kwa hiyo inabidi ukomae nayo ikuletee manufaa katika maisha yako. Ni kama kazi yangu pia.
Na unaambia nini watu ambao wanachukulia poa unachokifanya? Maana pia comment ni zile mbaya mbaya waga zinakuwepo pale.
Siwezi afu mimi saizi comment mbamba sinaga. Pia ukinicommentia vibaya waga mimi sijibu.
Wanajibu watu baki. Na mimi nikijibu nashukuru, nikijibu vibaya nashukuru. Ila watu mashabiki zangu wanikubali waga na wajibu wale watu wanao comment vibaya. Kwa waga wanajibiwa, wewe umejibu hivi umpata nini?
Wanajibu sana wenyewe huko.
Sasa kama unamchukia si utulie tu, mchukie binafsi. Kwa nini uwe comment hapo? Hivi na hivi. Kwa hiyo waga mashabiki zangu waga wanasaidia, wanamjibu mtu aliye comment hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana, nakubali sana mashabiki zangu.
Pia tungependa kujua mipango yako kwenye sanaa kwa sasa na tunakoelekea.
Mipango ni mingi. Kwa hiyo napenda mashabiki zangu waendelee kunifuatilia, kama mtu hajanifollow anifollow, kama nini. Mipango ni mingi na kazi zinakuja. Wanajua hivi karibuni naona kazi zangu nini.
Pia tungependa kujua, tunaona upo na kina Hakika, kina Mr. Mwanya muda mwingine. Ningependa kujua ushirikiano na wasanii wengine wa comedian ukoje?
Ushirikiano ni mzuri. Nafanya nao kazi, nafanya vizuri, nafanya na wako peace sana. Kwa mfano useme Hakika yuko peace sana. Yaani mtu fulani ambaye kazi nafanya naye, yani sio, yaani unaweza kumdhania tofauti ila hayuko hivyo.
Amenyoka.
Ni mtu fulani unamshirikisha kitu mnafanya, au unamshirikisha kitu anachambua. Hapa sasa tukifanya hivi na hivi kitu kinakuwa kikali sana. Au yeye anatoa idea yake, anaomba ushauri. Ni ngumu kumkuta star anaomba ushauri na aniomba ushauri na nashauriana hapa hivi na hivi. Pia kwa Mwanya, Mwanya ni mtu fulani, muone tu vile Mwanya kama tunagombana si nini, ila ni mwanangu sana, ni brother zangu sana. Na anashauri vitu vingi sana Mwanya. Muone tu kama amekaa ni kidogo akili yana. Ila ananishauri vitu vingi sana Mwanya. Ananishauri vitu vingi. Mara muda mwingine kuna kitu kinisumbua, anko vipi hapa hivi hivi na hivi, anaelekeza hapa fanya hivi hivi na hivi. Anko vipi? Kwa hiyo ni mshauri wangu sana Mwanya, yani ukiachana sana ni mshauri wangu sana, ananishauri sana. Muda mwingine akitulia. Kuna muda Mwanya anatuliaga mpaka anauliza huyu ndo Mwanya. Anakushauri vitu vya maisha, yani anakushauri vitu vya maisha kuhusu sanaa, fanya hivi na hivi. Achana na wanaofanya hivi na hivi, wanaosema hivi na hivi, wafanya hivi. Ni hivyo yani. Japokuwa tuko mbali unaona hatufanyi kazi pamoja, ila ni mtu ambaye tuko hivi jirani sana. Tuko yani watu tuko jirani sana. Kwa hiyo muda wote Mwanya naweza kumpigia simu akapokea, tukaongea. Ametingwa. Kama kitu cha haraka nirekebisha, anarekebishia. Kama kitu cha muda ananiambia hawa subiri muda fulani namaliza kushuti nitakupigia. Na kweli ananipigia, anielekeza. Kwa hiyo Mwanya ni mtu fulani hivi respect sana.
Na ukiondoa wasanii ambao umewataja hao ambao na unapata ushirikiano mzuri, kuna wasanii labda ushaipata changamoto labda ile kuleta ile mivimbo nini kwamba dogo
Mivimbo?
Kwamba labda unataka mfanye kazi labda piga chenga nyingi.
Hapana. Japokuwa yaani natumai wapo, ila japokuwa siwatafsiri kiasi hicho. Mtu anaweza kumcheki wa mwanangu naomba tufanye kazi. Au mwanangu tukifanya jambo tutaua sana. Poa. Tufanye jambo. Afu muda azidi kwenda. Kwa mimi waga siwachukulii kwamba wamevimba. Mimi nawachukulia japo jamaa mwanangu ametingwa.
Ratiba zimebana.
Hii muda ukitaka tutafanya, mimi natuma hivyo. Muda ukitaka huyu jamaa tutafanya naye kitu. Na kitu kitakuwa kizuri. Kwa hiyo waga siharakishi sana na siwachukulie tofauti. Kwa ni hivyo.
Nje na sanaa ambayo unacheza kuburudisha watu, unajua na wewe kuna vitu waga unataka uvifanye na wewe vikuburudishe. Ningependa kujua pia.
Mimi napenda game. Nacheza sana PS. Napenda sana game.
Pia sana.
Nacheza sana game.
Pia ukiwa labda na stress au unapita kwenye hali ngumu, huwa unafanya kitu gani?
Ukiwa kwenye stress mimi napenda sana kutulia. Yaani utafika muda mwingine unakuta nimetulia mpaka najiuliza huyu ndo Anko Nzala. Kwa hiyo natuliaga sana yani na stress natulia, labda nafika naenda kwa washikaji, anacheza sana labda game nafanyaje. Kwa hiyo angalau akili inatulia. Huwezi kukuta una stress afu nimechangamka changamka. Huwaga natulia sana. Mpaka mtu anauliza nini shida? Anajua kabisa Anko Nzala yupo sawa. Kwa hiyo ni hivyo.
Ukitoa nje, ukitoa ile una shida labda ukaomba labda ushauri kwa mabrother kama hivyo, njia gani nyingine labda huwa unatumia?
Yaani
Mfano labda una jambo lako labda umeplan labda kulifanya ila unaona mbona kama sielewi elewi. Ukitoa njia ile labda unaenda kuomba labda ushauri kwa mtu, kitu gani labda unatumia njia gani pia ili
kuomba ushauri.
Njia jinsi ya kuomba ushauri kwa mtu.
Yani si unajua ile huwezi kwenda direct hivi, kuna mwingine labda unaweza kuwa unamhofia labda huyu atanishauri, atanishauri kweli itaenda.
Mimi nasomaga mtu akili yake kwamba huyu kitu hichi naweza nikampelekea fulani akanitatulia. Fulani akanitatulia. Japokuwa najua fulani anaweza kanitatulia ila na hali fulani hivi wako nakorofishana. Ila najua jinsi gani ya kumwingilia anisaidie jambo. Ninajua kitu gani nikimfanyia huyu jamaa au nikimletea huyu jamaa atanisaidia hili jambo. Kwa hiyo ni hivyo. Najaribu kwa ni hivyo. Kwa hiyo naomba sasa ushauri. Maana unaweza kufanya kitu fulani, hichi kitu naweza kamuuliza Mwanya. Hichi kitu Mwanya? Hapana. Naweza kamuuliza TX. Kwa hiyo ni hivyo, mfano TX hatufanyi kazi naye. Sijafanya naye kazi naye hadi Hadi moja.
Hata moja.
Lakini ni mshauri wangu sana. TX anaweza akaniita Nzanjo. Nimekuta labda location njoo. Hapa hichi na hichi huwaga nafanyaje? Kwa hiyo namuelezea hapa hivi hivi na hivi. Hapa usifanye hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ni mshauri wangu sana. Yani na pia TX ni mtu ambaye nimemcheki huku niko mkoani. Yani nimeweza kuwasiliana naye niko mkoani. Niko mkoani, followers wangu yani sio kwamba followers wangu wengi, watu wananitazama ni wengi. Ila ninampigia TX. Cha msingi kwa angalau video wangu 1 2 3 ameziona. Ananisikiliza. TX yani nilikuwa nashangaa. Mtu naongea naye zaidi ya dakika labda 10 na 20 na kitu namuuliza ananishauri. Nilikuwa yani namkubali sana pia. Namkubali kwa sababu ilinivutia ile sana kwa sababu alikuwa ananipa ile yani ile morale ya kuendelea kupambana.
Kuendelea kupambana. Na ukizingatia alikuwa tayari ashakuwa mkubwa.
Kwa hiyo Amekuwa mkubwa na maana kabisa TX ni mtu fulani yani maana namkubali pia TX, namkubali sana. Yaani amenipush sana, amenisaidia sana katika harakati zangu za sanaa. Kwa hiyo ushauri najua ushauri naenda kufuata kwa nani. Huu ushauri inabidi niende kwa Mwanya. Huu ushauri inabidi niende kwa TX. Huu sijui Black, huyu nani. Kwa hiyo na tofautisha kulingana na ushauri na huu namhitaji nani.
Anko Nzala ni chakula gani kwake yeye ndo favorite, yani chakula gani anakipenda yani?
Chakula mimi ni mtu wa Iringa, kwa hiyo chakula maharage yasikose. Kama mboga majani kidogo isikose. Wali nakula sana wali au ugali. Chakula changu sana hicho. Nakupenda sana, nakubali. Na ukiachana matunda mengi, napenda sana.
Matunda ya kutosha nini?
Matunda ya kutosha.
Una nini cha kuambia wananchi?
Kuelekea tarehe 19. Wananchi sijui itakuwaje, ila Ateba anakuambia anashinda, anafunga goli. Na wachezaji wengine watafanya juu chini, wanasema lazima tushinde. Kwa hiyo Simba tarehe 19 lazima tushinde. Liwalo na liwe, lazima tushinde.
Wewe sio mtu wa ahadi.
Ahadi? Ahadi, mtafute nani shetani wa Yanga. Mimi sio mtu wa ahadi. Ila mimi ni mtu ambaye nafafanua kuhusu mechi itakuwaje. Kiasi kwamba najua kabisa tashinda. Na magoli sio zaidi, sio chini ya mawili matatu. Kupanda. Simba tashinda.
Kinini kinakufanya uamini hivyo au hujiamini hivyo?
Timu ya
Ni kwamba unaamini sana kikosi chako ama?
Tajiri yangu Mo amewekeza hela nyingi sana. Amewekeza hela nyingi. Ameleta wachezaji wazuri. Kila leo nasema nani anakuja sasa hizi? Kweli huyu nani Ateba atakuja kweli? Huyu hapa amekuja. Mpanzu hawezi kuchezea Simba. Mpanzu nini nini hawezi kuchezea timu ndogo, sio Simba ndogo. Mpanzu huyu hapa utasema nini? Sasa kunabidi ukubali tu. Kama msemaji wao tena, muongeaji wao amekubali kwamba Mpanzu
Afisa habari wao.
Anani amekubali kwamba Ateba lazima afunge goli. Uwe nani ukatae? Nani akosea kusema msemaji. Muongeaji wao amesema, uwe nani ukatae? Amekubali muongeaji wao, uwe nani ukatae? Kwa ndio hivyo.
Kwa wananchi wajiandae.
Lazima tushinde. Ongea kama mtoto wa Mungu. Lazima tushinde.
Na experience ya kupostiwa na Mo, wewe kwako ulichukuliaje?
Ni fly sana, sio mara moja. Sasa najivunia, sio mara moja.
Kawaida.
Labda nasema labda Mo labda ilikuwa tu Tuseme Mo aliamka usingizini akajikuta bahati mbaya kajiposti. Tuseme hiyo itakuwa uongo kwa sababu ameposti zaidi ya mara moja. Labda mtoto wake alichezea simu akaposti, uongo. Hiyo ni zaidi ya mara moja. Kwa hiyo najivunia ameniposti sana. Ameniposti sana mpaka yaani nafurahi sana pale akiniposti. Yaani furaha yangu inazidi kuzidi. Kwa hiyo nampenda sana, namkubali sana Mo. Mwekezaji mzuri.
Ushapata nafasi ya kukaa labda mkaongea mawili matatu au kusema?
Hapana, sijawahi kukutana naye Mo. Nisha tu kumwangalia yule yule. Nilifurahi sana kwa kumuona.
Ila unatarajia labda siku, kuna siku labda
I wish siku nadhani itafika. Nitakutana naye, nitaona naye.
Itafika tu.
Nitafurahi sana. Kumuona tajiri yangu.
Kuna hii issue kutokana na umbo lako watu wanakuona kama ni mtoto.
Hiyo zamani nilikuwa naficha ficha, sitaki kusema, funguka sana. Watu wakahisi huyu dogo wangu Nzala mbona ana akili ya kijinga, anawavimbia waandishi wa habari ana nani.
Itakuwa mtoto kweli.
Ila nilikuwa sipo tayari, waandishi wa habari wananiforce tufanye interview wakati nilikuwa sihitaji. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka zunguka sana waandishi wa habari. Ila umri wangu na miaka 21. Baada ya muda nikaona muda umefika niotaka mimi kufunguka. Waandishi wa habari, kwa hiyo yoyote anakuja poa tufanye kazi. Kwa hiyo miaka 21 sasa hivi natimiza miaka. Japo kwa tarehe 22 mwezi wa 11 natimiza miaka 22.
Miaka 22.
Natimiza. Mafans waendelee kunifuatilia, vitu vizuri vinakuja zaidi. Kazi nzuri zinakuja, kama wengi wao walihitaji nishirikiane na wasanii wenzangu tofauti tofauti, pia tutafanya nao. Pia mafans wangu nawapenda sana, sio Yanga sio Simba, nawakubali. Japokuwa Jumamosi hiyo nadhani utalia mshabiki wa Yanga. Jumamosi ndugu yangu jiandae. Sikatazi uje uwanjani, njoo, ila jiandae mshabiki wa Yanga.
Una ujumbe wote wa Ally Kamwe?
Ally Kamwe, mwongeaji wa Yanga, Ally Kamwe. Usio na pressure. Safari utozimia. Safari itakuwa natembea, tutakuja kwa Mkapa tukiwa na kodi Azam waje na ice cream zao. Yaani kiasi kwamba ukijihisi nini wakupepelea au wakupatia, kupiga kwanza ice cream upate nani, usizimie ndugu yangu. Safari utazimia. Usisahau kusubscribe DTZ Media.